Sisi wanamtandao tunaopinga rushwa ya ngono kwa pamoja tunapinga kitendo cha kuingiza kipengele hiki cha 25 tu kwa kidogo kidogo cha pili cha kumhukumu anayedaiwa rushwa ya ngono, kwani kufanya hivyo ni kuendeleza kuwalinda wenye mamlaka katika ngazi zote za kuwanyanyasa, kuwakandamiza na hatimaye kusababisha vifo vya watoto na wanawake na hata vijana wa kiume Tanzania.
Ambapo sheria haipaswi kubadilishwa tu bila kuangalia msingi wa ile sheria, kwa nini iliwekwa, kwa sababu jinsi ambavyo inaelekea kubadilishwa ni kwamba itaturudisha nyuma badala ya kutupeleka kule tulikokuwa tumetaka. Kama alivyosema mwenyekiti, tumefurahi sana hii sheria ilivyoweka kwa kuonyesha kwamba wale wenye mamlaka ndio wanatakiwa wachukuliwe hatua, kwa sababu wana uwezo wao wa kumdidimiza yule ambaye hana mamlaka ili kuweza kupata rushwa ya ngono kwao na si kinyume chake. Hatukubaliani kabisa kwamba kwa mfano mwanafunzi anaweza kumlazimisha mwalimu ampe rushwa ya ngono au mfanyakazi amlazimishe bosi wake. Haiwezekani, na kama ikiwezekana ni kwamba huyo bosi atakuwa hapaswi kuwa kabisa kwenye hayo mamlaka, kwa sababu mtu mwenye mamlaka anatakiwa pia awe mlezi.
Hatua hii iliyofikiwa sasa hivi inayolenga kulitazama jambo hili katika maeneo yote mawili kwamba muhanga na ile tenda kosa basi wote wana hadhi inayofanana, ni jambo ambalo linaenda kuturudisha nyuma kwa kiwango kikubwa zaidi, ukizingatia kwamba tumekuwa na uchache wa wanawake wanaotendewa vitendo hivi kutoa taarifa na wakihofia mazingira kama hayo ya kuendelea kuumizwa zaidi. Tukiendelea kubana sheria, kuweka vifungu ambavyo vinanyima fursa wanawake kutoa taarifa na wasichana au wanaume wavulana wanaotoa taarifa juu ya matendo haya, maana yake tunaenda kuirudisha taifa kwenye mazingira ambayo ni mazingira ambayo hayaipi hadhi taifa, kwa sababu tunasema taifa linaloendekeza na linalopelekea wanawake kunyanyaswa ni taifa mfu. Kwa hiyo tunasihi kama wanamtandao kwamba kuna wajibu na haki ya kila mmoja wetu kupaza sauti na kuiambia serikali na watendaji wote na mihimili yote kwamba tuweke nguvu zaidi kulipa taifa hadhi kwa kuheshimu haki za wanawake, kwa kupinga rushwa ya ngono na kuwawezesha wanawake kutoa taarifa na kupaza sauti kama hitaji letu lilivyo.